Mimi naitwa Dr. Margaret Kiwalyanga. Mimi naitwa Dr. Margaret Kiwalyanga, ni mkurugenzi wa Taasisi ya Sayansi za Bahari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sisi kuanzia miaka tulioundwa 1978 tumekuwa tukifanya kazi katika nyanja za sayansi za bahari, lakini bila kujua jina kamili ndio uchumi wa buluu. Sasa sisi tunafanya utafiti na tunatoa taarifa na machapisho na kila kitu. Lakini ukiangalia serikali inahitaji kutatua matatizo mbalimbali ambayo ni ya kijamii. Kwa hiyo mara chache sana tumekuwa tukienda kwenye jamii zaidi ya kwamba tunafanya nao kazi, lakini kujua kwa undani kabisa ni kitu gani tunakihitaji au serikali inakihitaji ili kutatua. Sasa tukaona bila kushirikiana na watunga sera hatuwezi kufanya kazi ambayo itaendeleza hii mambo ya uchumi wa buluu. Kwa hiyo tukaona wenzetu ambao wizara imeundwa maalum ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya uchumi wa buluu na uvuvi, tukaona ndio hasa watu muhimu wa kwanza kuanza kuwasiliana nao ili tuweze kujua kwamba mikakati yao ni ipi na wanahitaji nini kutoka kwenye sayansi zetu. Ukitunga sera na ukaitekeleza bila kuwa na taarifa za kisayansi unaweza ukashindwa kuitekeleza, lakini ukishirikiana na wanasayansi ndio ile watu wanaita dialogue au mazungumzo ya pamoja. Kwa hiyo sisi tunafanya sayansi na utafiti wa kitu gani kinatakiwa kutatua tatizo fulani katika jamii ambalo liko kwenye mkakati wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambao wao wanakuja na sisi kutuambia sisi tunahitaji hiki, tunahitaji kile, kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja ili tufanye pamoja. Na tukaona kwamba sasa basi ni njia mojawapo nzuri ya kuanzisha mazungumzo na wadau wengine wote. Kwa njia gani tufanye makongamano kadhaa. Kwa hiyo kama hili ni kongamano la mwanzo, lakini utakuwa na matatu au manne kwa mwaka huu ambao tutakuwa na wadau mbalimbali katika sehemu fupi fupi, kuangalia labda uvuvi na ufugaji peke yake, kuangalia utalii peke yake, kuangalia mawili kuchanganya changanya, kwa sababu hii sekta ya uvuvi wa uchumi wa bluu ni pana sana kama ilivyoelezwa na mgeni rasmi. Kwa hiyo sisi tuko pale katikati kama pila au nguzo ya sayansi, na tunashirikiana nao kujua kwamba ni kitu gani kinahitajika kwa wadau mbalimbali, wizara ikiwa informed na sisi tunatekeleza pamoja nao. Asante.